Rais wa mahakama inayoshughulikia masalia ya kesi zilizokuwa zimebaki na mahakama za kimataifa za Rwanda na Yugoslavia ya zamani iliyohusisha mauaji ya halaiki, Jaji Carnel Agius amebainisha changamoto za mwenendo wa uendeshaji wa kesi hizo kwenye mahakama hiyo iliyopo Arusha haujao wa kuridhisha, ili watajitahidi kuzimaliza ifikapo mwaka ujao. Jaji Carnel amebainisha hayo alipokutana na waandishi wa habari kwenye ofisi za Umoja wa Mataifa jijini Dar es Salaam akiwa katika ziara yake nchini Tanzania.
We have a review case which was supposed to start in September.
Kesi moja ambayo ilitakiwa kuanza mwezi Septemba ingekuwa imemalizika kufikia sasa kama ingeanza wakati huo.
Had it started, it would be already over by now.
Hata hivyo, kuna jambo lililotokea.
However, something happened that the Rwandan authorities uncovered a plot, a conspiracy to
Serikali ya Rwanda inadaiwa kula njama ya kuvuruga kesi inayopitiwa upya kwa kuwatisha ama kuwarubuni au hata kuwaonga mashahidi wanaohusiana na kesi hiyo. Watu watano wamekamatwa Kigali na kuletwa Arusha kujibu mashtaka wakituhumiwa kudharau mahakama, na matokeo yake kesi iliyotakiwa kupitiwa upya imesitishwa kwa sasa.
intimidate witnesses or to corrupt witnesses, etc., related to the case which is being reviewed. The review case has to now wait a little bit.
Ni Jaji Carnel Agius akizungumza na waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam.